Leo nataka tushare jambo moja ambalo ni tatizo limemkuta ndugu yetu. Jana kwenye mida ya saa 3:30 asubuhi alinipigia dada mmoja kutoka Arusha ambaye alikuwa analia sana kwa uchungu, na hatukuweza kuelewana kwa sababu kutokana kwamba alikuwa analia sana kwa uchungu, kile kilio cha kwikwi, hatukuweza kuelewana vizuri. Nikamwambia basi take a pause, pumzika kidogo, alafu baadaye ukishakuwa sawa utanipigia. Baada ya kama dakika 45 akawa amenipigia tena, tukaweza kuongea, akajitambulisha jina lake, akanambia anapotokea, anatokea Arusha. Akanambia kwamba yeye ni mfanyabiashara. Akanambia alifungua biashara yake ndani ya miaka 3 iliyopita. Aliniambia alianza na mtaji wa 150,000 kama sijasahau, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa. Akanambia amestruggle sana na biashara yake, amepambana huku na huku, kutengeneza jina, kutengeneza akaunti za mitandao ya kijamii, kutafuta wateja, kupanua biashara yake. Yaani amepambana sana mpaka biashara yake imeweza kukua. Na kwa sasa hivi anamshukuru Mungu, biashara yake inamuingizia faida kwa mwezi milioni 1 mpaka milioni 1.5, pakiwa pamechangamka sana mpaka milioni 2 inamuingizia ile biashara yake. Ameniambia amepambana sana kuitengeneza brand yake mpaka amefikia pale alipo. Aliniambia anafanya biashara ya vipodozi. Akanambia sasa, akanambia usiku wake, usiku wa kuamkia jana ambapo amenipigia, alipigiwa simu na vijana wawili usiku. Walimpigia simu wakamwambia aache kutumia jina la biashara ambalo analitumia, na wakaenda mbali zaidi wakamwambia lile ni biashara, lile ni jina lao ambalo wao wanalitumia. Sasa akanambia inawezekanaje wakati yeye lile jina amelitumia ndani ya miaka 3? Yaani wakati anaanzisha biashara alikuja na jina la biashara kwamba jina ya biashara yake itakuwa inaitwa jina fulani, naomba nisilitaje ili kuweza kuhide privacy yake, naomba nisilitaje. Akanambia aliweza kutengeneza jina ambalo hilo jina limekuwa jina kubwa sana. Limekuwa jina kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, limekuwa jina kubwa sana lile eneo, ule mkoa aliopo, mkoa wa Arusha, limekuwa jina ambalo linajulikana na hata nikilitaja hapo mwenyewe unaweza ukajua. Sasa akanambia watu au vijana wawili wamempigia wakamwambia aache kutumia hilo jina lake la biashara ambalo amestruggle kulijenga, kumbuka, ndani ya miaka 3. Sasa watu au vijana waliompigia wamempigia wamemwambia aache kulitumia hilo jina la biashara, na wameenda mbali zaidi, wamemwambia watamchukulia hatua za kisheria kwa sababu lile jina ni la kwao, tayari wamekwisha kulisajili. Sasa nikamuuliza, je, hilo jina wewe uliwahi kulisajili BRELA? Akaniambia yeye hakuwahi kulisajili kwenye mamlaka yoyote ile husika. Kwa hivyo sasa wale walichomwambia, wamemwambia achague jambo moja, aidha wamuuzie lile jina ambalo yeye tayari analitumia, tayari kwenye social media anatumia jina hilo hilo, na ameenda mbali zaidi mpaka akanambia kwamba ukienda kuangalia kwenye social media zake mpaka followers wake wa Instagram wanafikia, ameniambia sasa hivi wanafikia mpaka wako 22,000 kama sijasahau. TikTok ameniambia wanakaribia ni zaidi ya 100,000 kwa upande wa TikTok. Yaani unaona kwamba ni jina ambalo tayari limeshakuwa ni brandi kubwa. Sasa hawa waliompigia wamemwambia aache mara moja kutumia hilo jina analolitumia. Sasa swali likaja, je, hawa watu wana mamlaka gani mpaka kumwambia aache kutumia hilo jina? Kwa hiyo sasa nikamuuliza, uliwahi kulisajili kama nilivyokuwa nimesema mwanzo? Akasema yeye hakuwahi kulisajili sehemu yoyote ile. Kwa hiyo sasa hawa jamaa walichokifanya wakamwambia aache mara moja kutumia hilo jina, la sivyo watampeleka kwenye hatua zaidi za kisheria, ambapo ni kumpeleka mahakamani na sehemu nyingine, kwa sababu anatumia jina lao kinyume na makubaliano, kinyume na sheria. Mimi mwenyewe niliposikia nilichoka, kwa sababu yeye mwenyewe kumbe hakuwahi kusajili jina sehemu yoyote ile. Konda kama amenipigia anahitaji msaada, kwa sababu wale jamaa wamemwambia wao wanataka wamuuzie lile jina kwa, ameniambia milioni 8. Yes, ameniambia milioni 8. Kwa hiyo inawezekana hao jamaa, nikamwambia inawezekana hao jamaa wanakujua vizuri, wamekwisha kujua biashara yako tayari na wamekwisha kujua kila kitu. Kwa hiyo akasema hao jamaa wametaka wamuuzie hilo jina kwa milioni 8.
La sivyo aache kulitumia, abadilishe, aendelee, I mean, aache kutumia hilo jina, atafute jina jingine. Sasa yule dada alikuwa analia kwa sababu ameniambia kabisa, kwa sababu lile jina ametumia muda mrefu sana kutengeneza lile jina. Ukianza kuangalia kwenye social media tayari lina nani, watu wengi sana wamemfollow kupitia hilo jina, biashara yake inajulikana sana kwa hilo jina. Kwa kama amenipigia, tunafanyeje? Sasa kutokana na kwamba yeye alikuwa hajalisajili lile jina kwenye hizo mamlaka husika za BRELA, ni kweli hilo jina wale jamaa kumbe walichokifanya walikwenda wakaangalia kama lile jina limekwisha kusajiliwa au bado halijasajiliwa. Na uzuri ukienda BRELA ukiangalia inaonekana kama limesajiliwa au halijasajiliwa. Kwa jamaa wale wakaamua kutake ile advantage, wameenda wakalisajili, na baada ya kulisajili ndo sasa hivi wanamwambia alipie lile jina wamuuzie, wakati lilikuwa ni jina lake. Kwa hiyo haya mambo yamekuwa yanatokea na wafanyabiashara wengi leo hii wamekuwa hawajui hiki kitu. Yaani mtu una struggle, imagine kama huyu dada ame struggle ndani ya miaka 5, ametengeneza jina, ametengeneza brand yake, lakini alisahau jambo hili moja. Huenda alijua au huenda alikuwa hajui jambo la kutokulisajili jina lake BRELA. Na ndio maana leo hii sisi hapa, kama wewe ni mfanyabiashara unahitaji kusajili jina BRELA, tunakusaidia kwa hatua zote mwanzo mpaka mwisho, na tukikamilisha tunakutumia dokumenti zako. Kwa hiyo sasa nikawa nimeshindwa nimsaidieje, kwa sababu wale jamaa kisheria, tukisema kisheria lile jina ni la kwao, kwa sababu tayari wamekwisha lisajili, dokumenti tayari zote wanazo, vyeti tayari vyote wanavyo kisheria, lakini yule dada hana. Kwa hiyo kinachokuja kuonekana lile jina sio la yule dada, lile jina ni la hao majamaa ambao wamefanya mchongo, wamelisajili jina na yeye tayari jina hana. Kwa sasa ndo akawa anawaza lishe akaunti zake za mitandao ya kijamii wakati watu tayari wameshamzoea kwa jina hilo, au afanye nini? Kwa hiyo basi nikwambie, kama mfanyabiashara na wewe chukua hatua leo hii, yasije yakakukuta kama yaliyomkuta ndugu yetu, kwa sababu utakapokuwa umesajili jina kwa upande wa BRELA, utakapokuwa umesajili jina itakusaidia wewe kuwazuia watu wengine wasilitumie jina lako. Yaani mtu kama analitumia jina lako akilitumia kinyume na vile, una uwezo wa kwenda kumchukulia hatua mahakamani na sehemu zozote zile zinazohusika kisheria. Lakini pia itakusaidia hata kukulinda wewe ambaye ni muhusika wa ile bidhaa. Kwa mfano mtu mwingine anaweza akametumia sehemu nyingine huko, alafu mama niitumia sehemu fulani hivi hivi, wewe kama tayari una zile document umesajiliwa, itakusaidia kukulinda. Lakini faida nyingine utakayoipata ukisajili biashara yako BRELA, kama utataka kufungua akaunti za benki, M-Pesa au zile lipa namba, zitakuwa na lile jina la biashara yako badala ya kusomeka jina lako, na hii itakuwa inaongeza uaminifu kwa wateja wako, kwa sababu wateja siku zote huwa wanapenda kulipia sehemu ambazo zinaaminika. Kwa hiyo kama biashara, kama nani, namba zako za malipo zitakuwa zinasoma jina lako, itasaidia pia kama zitakuwa zinasoma jina la biashara, itasaidia pia kukuongezea uaminifu. Lakini pia itakusaidia, kwa mfano kuna mtu mwingine ndo anaanza biashara, anakuza brand yake kama huyu dada, ukisajili kama business name, baadaye pia unaweza ukalitumia lile lile jina ukalitoa kwenye business name ukalisajili ukawa unatumia kama kampuni. Kwa sababu gani? Utakapokuwa umelisajili, hawezi akalisajili tena mtu mwingine kama kampuni. Utakuwa umelilinda kwamba hata baadaye biashara yako itakapokuwa kubwa ukataka kufungua kampuni, utatumia lile lile jina lako. Kwa mfano kama mimi leo hii natumia RWEYEMAMU Brand, ni business name. Baadaye nitakapotaka kubadilisha kwenda kwenye kampuni, nitabadilisha hili hili la jina la RWEYEMAMU Brand, litakwenda kwenye kampuni. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuitumia. Kwa hiyo leo nimeona nikuletee hiyo story ya huyo dada ambayo yamemtokea. Kwa hiyo hata kama wewe unahitaji kusajili jina la biashara yako hujalisajili, nitumie meseji hapo kwa hiyo namba ambayo iko hapo, alafu nikusaidie hatua kwa hatua kuweza kukusajilia jina la biashara yako au kampuni, kama unataka pia kusajili kampuni, ili yasije yakakukuta kama yaliyomkuta dada yetu. Asante kwa kunisikiliza, uwe na wakati mwema.